Hivi kama hatutawafundisha principles za kimungu za ndoa, dunia kule na yenyewe inawapa mafundisho tofauti.
Mm.
Juzi tu hapa nimeona mtu mwingine anasema kwamba ukiingia ndani ya ndoa unabanwa banwa.
Mhm.
Kwa hiyo sijui, I don't know, sijui amefanya assimilation, sijui amefanya kitu gani, amepata mtoto. I think IVF or something.
Yeah.
Sasa na huyu ni mtu yuko Instagram na sijui, simjui by the way, Niliona tu kwenye page ya mtu mwingine ambaye ni Mkristo.
Mhm. Mhm. Yeah.
Alafu kwa anavyoongea with the confidence na influence, kuna mabinti ambao ndani ya mioyo yao ambaye hajapata neno la Mungu la kutia nuru, maana neno la Mungu ni nuru, la kuja kutia mwangaza.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Ndani yake ana ile hali ya kuwa kwamba ila mimi I like napenda my independent life, alafu nataka mtoto.
Yeah, life. Mm.
Why not? I can just get a baby and then I can still be independent na maisha yangu ataenda kama kawaida.
Mhm.
Hajui kwamba pia deception, yani shetani huja yani ni muongo sana.
Mm.
Tunarudi kule kwa sema kwamba wanawake wana uhitaji na Biblia inasema kwamba it's not good for a man to be alone, kwa atamfanya msaidizi. Kwa msaidizi anahitaji mtu wa kumsaidia.
Mm.
Kwa jinsi ambavyo Mungu ametuumba.
Mm.
Na yule anahitaji msaada atahitaji yule mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo kwa kifupi wanahitajiana.
Mm.
Ni vile sasa huyu msaidizi hajafundishwa anakuwaje msaidizi, na yule ambaye ndio kiongozi wa familia hajafundishwa anapaswa kuwa kiongozi wa design gani.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hawa wawili wasipopata mafundisho yaliyo sahihi kutokana na principles za kimungu, believe me, divorce mtaziona nyingi tu za kutosha.
Wow. Mm. Mm.